Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Wema ndugu zangu. Kwanza jambo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kufuturisha kwa wanasimba wote.
Naitwa Ramadhani Amadi, ni mratibu wa shughuli ya kufuturisha. Sababu ya kufuturisha kwa sababu tunarudisha kwa jamii. Jambo zuri sana kurudisha kwa jamii. Unajua siku zote unapofanya jambo kama hili ni kurudisha kwa jamii, Mwenyezi Mungu naye anakutilia heri na baraka. Halafu vile vile tumeomba dua leo hii timu yetu Simba inacheza, huko ilipo tunaondoka na ushindi. Kwa hiyo dua ambayo tuliomba na ile jambo ambalo tulilofanya. Unajua unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ulichokipata japokuwa ni kidogo. Mchezo wa saa 5 bwana, kiukweli kabisa ushindi unapatikana bila tatizo lolote. Cha muhimu ni kuomba Mwenyezi Mungu. Mikakati yetu bwana, tuna imani na timu yetu, japokuwa tunaongozwa goli moja sio mbaya, lakini tuna imani na timu yetu kwa sababu hapa ilipo imetuonyesha jinsi gani.
Naitwa Hassan Nyasulu. Leo tumefanya swala kubwa sana, swala la kufuturisha. Tumerudisha kwa jamii. Jamii ndio kila kitu, ushirikiano ndio kila kitu. Hii ndio maana ya nguvu moja. Tumeomba dua kabisa hapo hapo. Kwa tukio la saa 5 limekuwa jepesi. Mwarabu anakufa tatu leo. Anasema zangu naambia, muda wa mechi tujazane tukaangalie mechi. Ikishaisha mechi tuandae vigoma, tukapige vigoma matarumbeta, maana ushindi ni uhakika. Itunze ikumbukumbu, ushindi ni uhakika, goli 3.
Naitwa Ibrahim Juma Hamisi, ni kiongozi mwandamizi wa tawi la Tageti, wekundu wa Tageti hapa. Tukio ni zuri sana. Kwanza lina faida kubwa. Tuna malipo kwa Mwenyezi Mungu, lakini kubwa kabisa ilikuwa ni kuiombea timu yetu ya Simba Sports ipate matokeo mazuri huko Misri, kwa sababu hatuna uwezo wa kusafiri. Usafiri wetu tumetumia katika kuiomba dua. Kwa hiyo tunashukuru, tumemuomba Mwenyezi Mungu, vijana wamefuturu, basi dua zote ziende kwenye mafanikio ya Simba kupata ushindi huko Misri. Mashabiki wote walioko Tanzania hii, kwanza nawaomba tushikamane sote kwa pamoja kuiombea timu yetu, kwa sababu hatuna uwezo wa kusafiri. Maombi yetu ndiyo safari yetu. Kwa hiyo tushikamane na timu yetu, leo itafanya vizuri huko Misri. Kikubwa kabisa watambue, yeyote asiyopenda kutoa kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu atambue kabisa na yeye maisha yake anajiweka rehani. Atambue kutoa chochote kwa ajili ya kumpa Mwenyezi Mungu ndivyo vile vile anavyojisafishia njia kwake yeye Mwenyezi Mungu. Toa kidogo, Mwenyezi Mungu anakulipa badali. Kwa hivyo nawashauri na nawaasa wajitahidi sana na kupata fursa kama hizi, wajitahidi kutoa sadaka. Hizo ndio sadaka ambazo unaambiwa toa, Mwenyezi Mungu anakufungulia zaidi na zaidi.
Sisi Simba hatuna mbambamba. Wana Simba mpo? Tupo. Yaani taarifa. Salamu Misri zipo. Goli zetu 3, kishindo tunarudi kwa, yani tunarudi tunatamba. Unajua tunatamba? Nikisema tunatamba, yani mtambeni kwanza. Kwanza nawaambia wadada tupende mpira, tuipende timu yetu, tuisapoti. Umeelewa eh? Ehe, alafu tuwe na umoja. Umeelewa eh? Kwa hiyo sina mashaka na kikosi changu, sina mashaka na wana Simba wenzangu. Pigeni kelele wana Simba kwanza. Simba! Simba! Ukinuna! Simba! Ukinuna!
Langu naitwa Abdalla Ibn Simba. Imeleta faraja kubwa, na kwa yoyote ambaye ameona hapa amejua kweli Simba wako kijamii zaidi. Vijana wasisite kushiriki katika sehemu kama hizi ambazo zinakusanya Watanzania kwa pamoja na kutengeneza manufaa makubwa katika nchi, kwa sababu Simba inaonyesha kweli Simba nguvu moja. Hii ni dua inatosha, na imani kabisa nyama atamla mtu leo. Nawaambia wakae mkawakula kwa vyovyote, leo ndio leo, asemaye kesho muongo. Ina maana nyama leo ndo nataka kuonyesha historia yake. Mwaka 93 huko tulifanya hayo mambo, Misri huko huko.
Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu atujalie, atufungulie milango ya ushindi, tushinde. Na tushinde kwa kishindo ili tuingie nusu. Mchezo wa furaha. Kama mimi nilikuwa mwembamba, sasa hivi nanenepa kwa ajili ya mpira. Kwa ajili ya Simba. Kwa ajili ya Simba. Simba inanenepesha. Simba nilikuwa nimekonda, lakini sasa hivi Simba inanenepesha. Naomba waje wa mama zangu kwenye Simba ili waje kupata wapate mwili kama mimi. Naitwa Mwazani Mikidadi. Tawi la wekundu wa Tageti.
Kwa majina naitwa Idi Gaza, ni mwenyekiti wa wekundu wa Tageti tawi la Simba ambalo linapatikana Temeke Mikoroshini, maeneo ya Kobamweza. Leo ni chungu 25. Wana Simba wote tunajua leo tuna mechi. Mechi ni ngumu, tena ni ngumu sana. Lakini Simba sisi kama Simba kwa uzoefu wetu wa mashindano haya Wa miaka mingi. Basi hili swala kwetu sisi ni lepesi. Mechi ngumu, lakini kwetu sisi ni nyepesi. Kwa sababu leo tutaishangaza dunia. Leo tutaishangaza dunia. Tunaenda kupindua meza. Tunaishangaza dunia, tunaenda kuipindua meza. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nasema hivyo kwa sababu mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, sisi leo tumeomba Mwenyezi Mungu. Na hili swala la kila mwaka. Kila mwaka tunalifanya. Lakini leo limekuja siku mwafaka. Mwenyezi Mungu mwenyewe kaona kabisa tarehe tulioipanga leo na ndio tarehe ambayo Simba inacheza. Tumeomba Mwenyezi Mungu kwa kufanya futuru, kwa kufuturisha watu tofauti tofauti. Sisi wenyewe wana Simba pamoja na wapinzani wetu ambao tuliwaalika walikuwepo, pamoja na majirani na watu kutoka sehemu mbalimbali. Sisi tuna jambo zuri. Tumefanya jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini tuna mechi yetu naye tumemwomba Mwenyezi Mungu vile vile kupitia kufuturisha leo. Tumeomba dua kubwa sana. Kumwomba Mwenyezi Mungu leo atuongoze tushinde. Unapofanya jambo la kidunia basi jiandaa na kesho yako. Kesho yako inaandaliwa vipi? Kesho yako inaandaliwa kwa vitu kama hivi. Kama Mwenyezi Mungu akujalia riziki, hiyo hujapata kwa akili yako. Angalau unasema akili yangu sio nimesoma. Sio kwa akili yako. Akili umepewa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuongoza. Kwa hiyo lazima umshukuru Mwenyezi Mungu na ujiwekee hazina ya kesho. Hazina ya kesho sio hela wala majumba. Majumba utayaacha. Hazina ya kesho ni thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na thawabu zinapatikana katika njia mojawapo ni hii ya kufuturisha, nyingine kutoa sadaka, kuwatembelea wagonjwa hospitali, kuwatembelea wafungwa magerezani. Haya yote Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika vitabu vyake kwamba tuyafanye, watu ambao wana uwezo wafanye haya mambo. Shukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru vile vile Mheshimiwa Rais kwa kuonesha yani umoja katika swala la michezo. Kwa sababu michezo bwana, michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni amani. Sehemu yote ambayo kuna michezo basi ujue kuna amani. Sehemu ambayo hamna amani, michezo haiwezi kupatikana. Kwa hiyo mpaka rais kaingia katika swala hili la michezo, kwa sababu kwanza kuna amani imetawala katika nchi yetu. Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa swala la amani. Pili, namtakia kila la kheri na namuombea dua azidi kuwekeza katika michezo.
Miwago TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube.